Soma Efeso 4 mstari wa 2 hapo.
Neno la Mungu linasema kwa unyenyekevu wote na upole,
Ndio. Kwa unyenyekevu wote na upole na kwa uvumilivu,
kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo.
mkichukuliana katika upendo.
Imeishia hapo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwenye unyenyekevu lazima kuwe na upendo. Huwezi kuangalia ukasema, sasa huyu nitamnyenyekeaje kwa sababu mbona amenizidi umri au mbona nimemzidi umri, eh? Kunyenyekea haijalishi umri, haijalishi chochote, unanyenyekea kwa sababu ya upendo ndani ya moyo wako. Hunyenyekei kwa sababu unaogopa. Wako watu wa dini fulani, akimwona kiongozi wake wa dini atajificha haraka. Wanakuwa na roho ya unyenyekevu wa kinafiki. Wewe nyenyekea tena kwa upendo. Haleluya. Na unapoona mtu ananyenyekea kwako, sio kwamba amekuogopa, anatafuta na yeye kuheshimiwa. Haleluya. Sijasikia mtu anasema amina. Sijasikia mtu anasema amina. Yawezekana neno hili lisiwe zuri kwako, lakini linakusaidia ili upate heshima. Kabla ya kuheshimiwa, ni lazima kwanza uwe na unyenyekevu. Hakuna anayeweza kumheshimu mtu ambaye hana unyenyekevu. Hakuna. Maana mtu ambaye mwenye kiburi hata hastahili kupewa heshima. Lakini unaambiwa unapokuwa mnyenyekevu, labda kwa wazee wa kanisa, kuwa mnyenyekevu kwa mashemasi, kuwa mnyenyekevu kwa mchungaji, kuwa mnyenyekevu kwa uongozi wa kanisa, kuwa mtii, inakufanya uheshimike ndani ya nyumba ya Mungu. Sijasikia mtu anasema amina.
Amen.
Usikae ndani ya nyumba ya Mungu ukawa na kiburi, na unaheshimu kwa sababu ya upendo. Haleluya. Lakini anasema pamoja na kuvumiliana. Haleluya. Pamoja na nini? Kuvumiliana. Unamvumilia mwenzako, unavumilia kanisani. Yawezekana kukawa na mambo fulani kanisani hayakupendezi, labda kuna mambo fulani ndani kanisani unaona labda kuna mtu anakukwaza, kuna nani. Tunavumiliana tukiangalia kusonga mbele, na sababu ya